Naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Data ziko kamili?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, zipo, nashukuru haswa.
Unaendeleaje?
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Tunakuja hapa kuzungumzia kuhusiana na Young Africans kama wanaonyesha tishio sana kwenye eneo la ushambuliaji. Safari yake ilianza 2021 kwenye msimu wa 2021. Hakufunga magoli mengi sana, lakini kadri msimu unavyoelekea Young Africans wanaonekana tishio sana maeneo ya mbele, licha ya kwamba wamefanya mabadilisho ya wachezaji, kuna mabadiliko ya wachezaji, lakini kadri siku zinazidi kwenda mbele wanaonyesha kwamba ni timu imara sana kwenye eneo la kushambulia. Hayo ni ya kweli Ramadhani Mbwaduke au nimeibia?
Utabisha vipi wakati ni facts? Unajua mimi si unasema mzee wa data.
Ndio.
Data ndo zinatoa majawabu, sio hisia. Ni kweli Yanga kwa msimu huu kwenye ufungaji wanaelekea kwa vizuri sana, kiasi ya kwamba wakiendelea na mwenendo huu yaweza ikawa wakavunja rekodi yao wenyewe ya upachikaji mabao.
Ndio.
Unajua Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara rekodi yao ya mabao mengi wameiweka msimu uliopita. Walifunga mabao 71. Hawajawahi kufunga mabao ya idadi hiyo tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Nadhani tunaelewana vizuri.
Kabisa.
Lakini hata katika ligi kuu yenyewe timu kufunga walau mabao 70 ni mara chache sana. Simba walifanya hivyo 2000 na washawahi kufanya Simba 2019, 2020, 2020, 21, 2018, 19, lakini hapo pote mechi hazikuwa 30 30. Zilikuwa mechi 38 wakati timu zipo 20 kama 2019 2020, halafu mechi zilikuwa 34 kwa mfano msimu wa 2020 21 wakafunga mabao 78 77. Lakini si kawaida kufunga mabao 70, sio jambo dogo. Lakini Simba ya msimu wa 2022 23 iliweka rekodi ambayo haijawahi kutokea. Walifunga mabao 75 katika mechi 30. Wastani wa kufunga mabao 5 kila baada ya mechi mbili. Yaani kufunga bao moja kila baada ya dakika 36 ndio ilikuwa record, kwa sababu dakika 2700 kufunga mabao 75. Dakika 2700 zinapatikana vipi? Mechi moja ni dakika 90. Zidisha mara mechi 30 ndio unapata dakika 2700 za msimu. Sasa Yanga wao kufunga mabao 71 msimu uliopita ilikuwa ni rekodi kwao, kwa sababu kabla hapo hawakuwa wamefunga mabao hayo. Msimu huu kasi ya Yanga ndio inayotisha zaidi, kwa maana kwamba wana kila dalili kama wanaendelea hivi basi huenda wakavunja rekodi yao wenyewe ile ya mabao 71 ya msimu uliopita. Na maanisha rekodi ya kwa wenyewe katika ligi, kwa sababu mpaka sasa Yanga kwa kasi yao ya ufungaji mabao sio tu inaifanya ndio iwe klabu yenye mabao mengi katika ligi kuu msimu huu mpaka sasa baada ya kucheza mechi 22, lakini pia inaifanya ndio iwe klabu yenye kufunga mabao kwa kasi zaidi kuliko klabu zote kutoka katika ligi kuu 10 bora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya CAF. Hapa nadhani tumeelewana vizuri.
Kabisa.
Lakini kuyasema yote haya kuwakumbushia tu watazamaji wako, tunasema haya kwa sababu Yanga kucheza mechi 22 tunazungumzia kwamba amecheza dakika 1980, kwa sababu ni 90 dakika za mechi moja ni dakika 90 mara 22 ni dakika 1980. Yanga amefunga mabao 58. Sasa ukitaka kupima juu ya uwezo wa timu moja na nyingine katika kufunga mabao, kuna kitu tunaita MPG, minutes per goal, yani dakika ngapi zinatumiwa kwa wastani kufunga bao moja. Sasa Yanga kufunga mabao 58 imecheza dakika 1980, MPG tutachukua 1980 gawanya kwa mabao 58, MPG utapata ni dakika 34 na sekunde 8. Ni kiwango cha juu mno, kwa sababu kumbuka nimekwambia Simba waliweka rekodi msimu wa 2022-2023, ingawa hawakutoa ubingwa, bingwa alikuwa Yanga kwa sababu alipata pointi nyingi zaidi, pointi 78, mabao Yanga alifunga 61. Simba walikuwa wa pili, pointi 73, mabao 75. Ile walichoweka rekodi Simba kufunga bao moja kwa wastani kila dakika 36 ilikuwa rekodi sio tu Tanzania, Afrika nzima kwenye ligi bora Simba ndio ilikuwa inafunga mabao kwa kasi zaidi, bao moja kila baada ya dakika 36. Sasa hivi Yanga inafunga bao moja kila baada ya dakika 34 na sekunde 8. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo wakiendelea hivi, manake hii ni rekodi ya kiwango cha juu kwao, pengine inaweza ikafanya iendelee kuwa bora Afrika. Hapa Afrika sasa hivi Yanga ndio wanaongoza kwa kufunga mabao mengi kwa kasi. Namba 2 ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Yenyewe nayo katika ligi kuu ya Afrika Kusini zimechezwa mechi 22, wamefunga mabao 50. Ukichukua dakika 1980 gawanya kwa 50, unapata Mamelodi unafunga bao moja kila baada ya dakika 39 na sekunde 36. Lakini inayofuatia Simba mnyama ya Tanzania. Simba kwenye mabao mengi nayo imo kutoka katika zile ligi 10 bora barani Afrika, kwa sababu imecheza mechi 21, ni dakika 1890, wamefunga mabao 46. Maana yake ni nini? Kwa wastani Simba inafunga bao kila baada ya dakika 41 na sekunde 5. Kwa hiyo ni ya tatu katika kufunga mabao. Kwa hiyo Yanga kiwango alichoweka Ni cha juu mno. Swali ni kwamba wataendeleza, kwa sababu kama hawatakuwa na ile kasi walioonyesha katika upachikaji mabao itapunguza huu wastani, kwa sababu tunazungumzia hapa nominator na denominator katika vigao. Sina kukumbusha hesabu. Manake ikifunga mabao machache kule chini kutafanya, manake dakika zitaongezeka, alafu mabao yatapungua kama itafunga mabao machache. Kwa hiyo ule wastani wa dakika 34 na sekunde 8 kufunga bao moja utapungua endapo hawataendeleza mwenendo wao. Kumbuka hivi karibuni Yanga wamekuwa wanafunga sana mabao, na kinachowabeba ni kwamba hawategemei eneo moja wakati wanaposhambulia. Kutokea kulia wanafunga, wanaotokea kushoto wanafunga, kutokea kati wanafunga. Matokeo yake ndio maana kuna mechi hapa mfululizo wamepiga goli nyingi nyingi. Mechi ya mwisho wamefunga Pamba bao 3 Lakini kuna mechi wamefunga KMC 6-1. Wamefunga Ken Gold 6-1. Wamefunga Pamba Jiji tena kabla hii ya tatu waliwafunga 4-0. Waliwafunga Kagera Sugar 4-0. Waliwafunga Fountain Gate 5-0. Waliwafunga Tanzania Prisons 4-0. Yaani mabao mengi mengi ndio maana amefikia hapa. Na toki angalia katika orodha, Prince Mpumelelo Dube amefunga mabao 10, ana assist 7 baada ya kupiga mashuti 40, 24 yamelenga lango. Lakini kuna Maxi Mpia Nzengeli, yeye ana mabao 4, ana assist 6. Kuna Stephane Aziz Ki ndo anayeongoza kupiga mashuti katika ligi kuu Tanzania bara, kapiga mashuti 56, 26 amelenga lango, ana mabao 7, assist 5. Jumla mabao 12 kachangia Stephane Aziz Ki kwa dakika 1481 alizocheza. Lakini sio yeye tu. Kuna Clement Mzize Walid, yeye kapiga mashuti 37, 22 amelenga lango, ana mabao 10, ana assist 3. Unaona nimekutajia tu baadhi, lakini Pedro Pacome Zouzoua yeye kapiga mashuti 24. Katika mashuti 24 aliyopiga yaliyolenga lango 16, ana mabao 7, ana assist 6. Pacome Zouzoua. Unaona hapa sasa wana mwenendo mzuri, ndio maana inawasaidia, kwa sababu ukipambana na Dube mwenye mabao 10, kuna Mzize ana mabao 10. Ukipambana na Mzize mwenye mabao 10, kuna Pacome ana mabao 7. Ukipambana naye kuna Max naye asipofunga anatoa assist, kwa sababu kachangia mabao 10, ana mabao 4, ana assist 6. Amekuwa katika moto sana. Ndio kinachowabeba Yanga. Wanamiliki sana mpira, wako very direct katika kushambulia, wakati mwingine inawafanya wapinzani muda mwingi tunasema wanakuwa under the cosh. Yaani kama vile umechukua busatu umelifunika kwa juu, wewe unachikalika tu kule chini. Muda mwingi wako kwenye nusu ya pili ya uwanja kwenye eneo lako, wanafunga mabao, na ni uzuri, wana uwezo mzuri wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha, kwa sababu Yanga mpaka sasa katika ligi ndio wanaongoza kupiga mashuti mengi. Wamepiga mashuti 262. Kati yao mashuti 143 yamelenga lango. Ndio maana wamefunga mabao 58. Maana yake uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, tunasema goals conversion rate ni 22% ndio inawafanya wafunge mabao kwa idadi hii. Kwa swali lako, kasi hii inaweza ikawafanya waweke rekodi, kwa sababu wao wenyewe msimu huu unaosema 2021-22 wakati wakitoa ubingwa wa kwanza kutoka Simba kutoa ubingwa mara 4 mfululizo, ilikuwa ni unbeaten, hawakupoteza mechi 30, walishinda 22, sare 8, wakamaliza ligi na mabao 49 tu. Lakini sasa hivi ndio kwanza na mechi 22 na mabao 58. Wote performance katika kufunga. Yeah.
Hivi kuna faida ya kufunga magoli mengi?
Ndio, kwenye ligi kuu Tanzania bara, kitu cha kwanza, kanuni za ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2024-25 ni point, kama ilivyo duniani kote kwenye ligi. Point kwanza. Ikitokea pointi zimelingana, kuna kitu tunasema tiebreaker rule. Kanuni pale ambapo pointi zenu zimelingana, nini kinachoamua? Kinachofuatia ni goal difference. Sasa ikifikia mahala wewe una mabao uliofunga na kuruhusu, ukiondoa ulioruhusu, kinachobakia ni kikubwa kuliko mpinzani wako, wewe ndio unakuwa bingwa. Nikupe mfano. Msimu wa 2016-17 Yanga walitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kabla msimu unaofuata Simba kuchukua, afu akachukua mara 4, yani 2017 18 18 19 19 20 21. Lakini ile 16 17 ni msimu ambao Simba chupu chupu ikamate Yanga. Mechi zilikuwa hivi hivi 30. Yanga walimaliza na pointi 68, Simba walimaliza na pointi 68. Mabao sasa, Yanga walifunga mabao 57, nakumbuka vizuri, wakaruhusu mabao 14. Simba walifunga mabao 50, wakaruhusu mabao 17. Kwa hiyo goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu, Yanga wakawa juu, wakatoa ubingwa. Kwa hiyo kwa swali lako kwamba kuna faida kufunga mabao, ndiyo kuna faida, kwa sababu ukitokea mmelingana point, wewe utakuwa juu zaidi kwa kuwa na hiyo goal difference. Lakini pia mkifunga mabao mengi mtatengeneza uwezekano wa kutoa mfungaji bora katika ligi. Msimu uliopita Yanga walitoa mfungaji bora Stephane Aziz Ki, mabao 21, assist 8. Msimu huu Sasa hivi wanabanana pale juu. Yanga wana wachezaji wawili wenye mabao 10, Simba wanaye Jasha Ahoua naye ana mabao 10. Tutaona mwisho wa msimu nani atakuja kuwa mfungaji bora, lakini mabao yana faida hiyo kwa timu na mchezaji mmoja mmoja ambao ni kama boost, kama motivation kuhamasisha wafanye vizuri na mwisho wake kuleta burudani kwa wafuatiliaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara, miongoni mwa ligi kuu bora barani Afrika.
Shukran.
Shukran jazilan.
Mdau wa kimichezo huyo ni Ramadhani MBWADUKE. Tuko tunazungumzia kuhusiana na Young Africans na namna ambavyo wanafunga magoli mengi mpaka hivi sasa. Michezo 22, magoli 58 ni mwenendo ambao wanaenda nao, ni mwenendo mzuri. Hata tukitazama kwenye kombe la FA wamekuwa wakifunga magoli mengi katika msimu 2024 2025. Mimi ni Binti Po Imelda Po, tunakusihi endelea kusalia nasi, lakini bila kusahau wanaotupa nguvu ni Jada Luxury Coach, yani mabasi ya kusafiria kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Arusha. Mabasi ya kisasa safari zake zinaanzia Mbande jijini Dar es Salaam. Wapigie nambari za simu ambazo unaziona hapo, ndio nambari za simu ambazo unaweza ukafanya booking na hata kwa mawasiliano. Wanasafirisha mizigo. Wewe pigie nambari za simu tu ambazo unaziona hapo, kila kitu kitaenda kuwa sawa. Lakini bila kusahau shule ya awali na shule ya msingi Sheikh Hatisa Islamic Seminary wanapatikana Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Morogoro na Kawawa. Ukifika pale ama wapigie nambari za simu ambazo unaziona hapo, ni nambari za simu ambazo unaweza kuwasiliana na shule ya msingi na shule ya awali Sheikh Hatisa Islamic Seminary. Wanasema elimu bora na malezi ya uhakika. Bila kusahau Wahenga Aluminium, wataalam wa madirisha, milango ya aluminium na PVC, wanapatikana jijini Dar es Salaam na wanafanya finishing ya jengo lako. Wapigie nambari za simu ambazo unaziona hapo, na nambari za simu ambazo unaweza kuwasiliana na kila kitu kikaenda sawa. Bila kusahau wanafanya ndani ya Tanzania, nikimaanisha mikoa yote na hata nje ya Tanzania. Hao ni wataalam wa hizi kazi, Wahenga Aluminium. Endelea kusalia nasi. Mimi ni Binti Po Imelda Po, nilikuwa na Ramadhani MBWADUKE.